Madunduka Simba Day walikuwa na force matokeo, lakini kwenye mashindano, hebu mwangalie John Bocco leo, ndio yule, ndio mpira Uturuki lile pale la John Bocco, anakanyaga mpira juu kwenye kisigino, anaanguka mwenyewe, ndio mpira Uturuki lile. Wakinaonana yule kibonge wao Miquissone ndio yule. Wallahi Jumapili kutakuwa na msiba wa taifa.
Godi,
Huu uwanja huu watu wataondoka na machozi hapa.
Godi, wakati mpira unaendelea, Saido alikuwa anaenda karibia na jukwaa lenu kule kupiga kona, alafu kule kwenye jukwaa lenu mkawa mnaimba, mlikuwa mnaimba.
Babu, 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 yule ni babu kazeeka, japo hataki kukubali. Vile ndio vizee vya mjini vinavyokomaa, yani kibabu, lakini mpaka saa 9 za usiku kikomaa, ndio kile Kisaido Ntibazonkiza. Taarifa zimfikie kwamba kwa position anayocheza atakutana na yao yao, kwa position anayocheza ataenda kukutana na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Shughuli atakayokutana nayo Jumapili kutokea kwenye dimba katikati kwa Khalid Aucho, salamu alizozipata Faisal zitampata na yeye. Ile picha ya taifa iliyopigwa na Frenki Mpelumbe, umeiona ile picha ya taifa ambayo inaonekana wachezaji wa Yanga 8 wanashangilia, Faisal mmoja akiwa anajikuna kichwa. Ile picha itamkuta naye Saido Ntibazonkiza siku ya Jumapili. Mimi nakwambia tuongee tu football kawaida, tusipende sana. Kuna wakati tuone kama Madunduka labda tunawaonea, vitu vilivyonyooka vinaonekana. Goalkeeper leo wa Madunduka kafungwa goli la halali, lakini haieleweki tafsiri gani ilitumika kulikataa lile goli, kwa sababu mimi nimelirudia mara 5 kwenye simu yangu. No offside, no foul, lile ni goli clear goli, lakini refa anapuliza na likataa. Inaenda Inonga akamrukia mtu mguu wa hatari, ilikuwa ni red card, lakini refa ameizima. Tukio ambalo lilikuwa linatokea, wachezaji wanaanguka wawili wa Singida wanahitaji matibabu, refa anaendeleza mpira. So fair. Tunaposema mmeleta mashindano, ili mradi watu washindane, ambaye anastahili kushinda ashinde, sio mnaleta mashindano basi refari anaonekana kabisa huyu kapewa mwongozo wa kupeleka matokeo upande fulani. Siku ya leo mechi imeharibika kwa sababu ya refari, na kwa sababu sisi tulikuwa tunamtaka Simba, alichokifanya acha endelee kukifanya, ila asikifanye kwenye mechi ya Yanga. Iwana zitaumana. Kwa namna Yanga tulivyojiandaa, sisi tumejiandaa kulipa kisasi. Mkitaka kuona kwamba Mkwakwani inaharibika, refari haribu mpira kama ambavyo ameharibu leo, zitaumana na mtashangaa wananchi walikotokea kuruka zile fensi. Refari anaingilika pale, uwanja mdogo, na wananchi tutakuwa wengi kuliko Madunduka. Naamini hilo. Simuona leo uwanja ulipokuwa mweupe, waliukimbia uwanja. Sisi ndio tumekuja kuongezea idadi ya watu, kwa sababu hawajazoea kiingilio cha shilingi 10,000 kwenye mzunguko, wamezoea kiingilio cha 3,000 3,000, wameukimbia uwanja. Jumapili kuna wananchi ambao watatoka Dar tena, watatoka Mwanza, watatoka Dodoma, watakuja kuonyesha shughuli ambayo watakutana nayo Jumapili itakuwa ni surprise kwao.
Mtamkanda lakini mnyama au Godi unaongea tu hapa. Hebu tuhakikishie.
Alichokula Azamu atakula Madunduka Jumapili, kile kile, wala kipungui. Alichokula Azamu ndio atakachokula Madunduka Jumapili. Yaani chuma kwa chuma, chuma kwa chuma.
Mjomba, usiimbe taarabu.
Timu hawana brother. Leo inaenda dakika 90 inafika, inaongezwa dakika 4. Mashabiki wa Simba wote watamani kulia, sio wanaoangalia TV, sio waliokopa uwanjani, yaani hawaamini.
Mjomba, usiimbe taarabu, tulikuwa nakusubiri kwa hamu.
Na refa kaumaliza mpira, Simba anashambuliwa ni kona, refa kawaokoa kaumaliza. Sio kama umeliona hilo tukio, kaumaliza. Ina maana pale alikuwa amewaokoa kwenye tukio la lile tukio lilikuwa la mwisho la kwenda kufungwa kwa Madunduka, refa kawaokoa. Sasa mimi niwaambie kabisa, Madunduka kwenye usajili sasa rasmi wameshaona kwamba wamedanganywa. Anayejua mpira, mshabiki wa Simba wa damu kabisa, akilala leo usingizi haupati vizuri, anajua kabisa kiama kitakachoenda kutokea Jumapili. Yaani walichokitafuta leo, inawezekana kuna mwingine ameshangilia ushindi wa leo lakini hajui kitakachotokea Jumapili. Ambaye anajua ushindi wa leo utamzuru Jumapili, ashangilia hata kidogo.
Godi, Mo Dewji ametweet leo usajili wa bilioni 3. Umeuona leo, umeridhika? Inaweza kuwa kweli bilioni 3 ama ndo zile?
Yaani mimi Mo Dewji kama usajili wa bilioni 3 bora angesajili marefali tu hawa hawa ambao watamsaidia, sio bilioni 3 ile ya kwenda kumsajili Onana. Bilioni 3 Onana, Chemaloni yule anacheza 1-2 kama Sylvester na Messi, Leo kacheza Wantuna na striker wa Singida, ndio unasaji bilioni 3. Mo amepigwa. Yaani hii inasema Mo amepigwa, na inawezekana kwenye bilioni 3 ni kwa sababu ameenda kuvunja mkataba pia wa yule golikipa wao Zwazwa ambaye alikuja akupika hata Tanzania akaishia Uturuki akaondoka zake Brazil. Labda wamemtambika na umo, lakini mimi naamini kwamba usajili wa Simba wa msimu hauzidi milioni 100, hauzidi hata milioni 50, haufiki hata kidogo. Ule usajili wa ovyo kabisa ule, inatosha.
Tumalizie. Ameonekana pia
Inauma, inauma. Unajua mtu anapokuambia kasajili bilioni 3, unajua bilioni 3 unaijua wewe? Milioni 1,000 ziwa mafungu matatu, sio mchezo. Alafu anaambiwa katoa usajili wa bilioni 3 ule kwa mchezaji yupi wa maana ambaye amevuka pale labda kumsajili ambaye anafika hata milioni 500 au milioni 200 tu. Sioni mchezaji wa thamani hata milioni 100.
Wakati huo pia amelalamika kwamba aliomba tiketi za VVIP kwenye mchezo wa Simba Day wakamnyima. Ulikuwa ni wakati sahihi, timu yake anacheza nusu fainali alafu akaleta lawama za hivyo.
Hivi tujiulize kama sio drama, yule kweli tajiri au naye muomba Mungu tu? Manake kama tajiri umenyimwa tiketi ya VVIP, si unanunua tiketi kwa hela yako unaenda kukaa sehemu unayojisikia kukaa. Sasa kama tajiri una manunguniko kuhusu tiketi umenyimwa ya mmoja kati ya mwanafamilia wako, wewe tajiri au muomba Mungu? Tukisema madunduka wana tajiri, tunaomba mtuelewe. Tajiri wa mpira nchi hii amebakia mmoja, Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri wa boli, tajiri ambaye hawezi kusoma risala, tajiri ambaye haongei sana, tajiri maneno yake mawili tu, Yanga bingwa, Yanga bingwa, imeisha.
Na leo wamecheza bila Clatous Chama leo. Ni mchezo mwingine ambao wanacheza bila Chama, wanashindwa kupata matokeo direct. Inawezekana bado kuna changamoto Simba bila Chama, mchezo unakuwa mgumu.
Yes, mategemeo ya timu yao bila Chama, Chama ndo msukule wa Simba. Yaani Chama ndo msukule wao. Ukiwepo uwanjani kidogo timu inatulia na unaona kidogo anaonekana Simba wapo. Ila akiwa nje Simba hakuna. Yaani ndo unaona madunduka ndo yamejaa kibao yani. Pale ambapo unaambiwa amekaa madunduka hatupo, ujue Chama hayupo. Na ndo hiyo madunduka ulioiona leo, ile ndo madunduka original. Sio kopi, ile ni yenyewe original kabisa.
Na umetazama Luis Miquissone, mchezo wake wa pili anacheza akirejea ardhi ya Tanzania. Kiwango chake kinaridhisha, ni Luis aliona.
Bwana, mimi Luis Miquissone namfananisha na JB. JB unamjua?
Huyu mwigiza filamu.
Yeah, mwigiza filamu yule Chibonge. Huwezi ukawa na mwili wa JB ukacheza mpira. Huwezi. At least ukiwa na mwili wa Steven Nyerere kidogo, hata kama huwezi utaweza kucheza. Luis Miquissone ni kibonge na shughuli sasa hivi hana. Kwa hiyo mimi kwangu naamini siku ya Jumapili hata kucheza hatocheza, na akipangwa atamtafutia lawama. Kila la heri.